Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kabidhi rasmi uongozi kwa Dr. Delilah Kimambo ambaye ni mkurugenzi wetu mtendaji aliyechaguliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Imebidi ifanye hivyo baada mimi kupata uteuzi kwa kuwa mkurugenzi mkuu kwa Shirika la Afya Duniani WHO Regional Director, na tarehe 1 Julai nategemea kuanza kazi yangu rasmi nchini Brazzaville, Congo. Kwa leo ilikuwa siku rasmi ya kumkabidhi Dr. Delilah Kimambo. Kubwa kama mlivyonisikia na mlivyomsikia yeye ni kuendeleza hapa nilipofikia mimi na yeye kwenda mbele zaidi na miradi yetu mingine yote iliyokuwepo Muhimbili ndani humo, kuboresha huduma zetu kwa wagonjwa, kuendelea kuhimiza sana kwenye kinga. Mimi muumini mkubwa sana wa kinga, tusisubiri mpaka magonjwa kufika, na imani kubwa Dr. Delilah binafsi nimefanya naye kazi kwa karibu miaka 8, kwa na imani kubwa na yeye kwa sababu najua ufanyaji kazi wake, na nafikiri Mheshimiwa Rais kafanya uchaguzi sahihi kabisa na ni mwanamama, atafanya bora zaidi. Kwa hiyo tu ni watakie management inayobaki na yeye mwenyewe kila laheri katika kazi, na kwa wananchi kwa ujumla nawashukuru sana kwa ushirikiano katika kipindi hiki cha miaka 3 nilichokuwa hapa, wafanyakazi wote wa Muhimbili, wagonjwa wetu, ndugu na jamaa. Kubwa naomba tuendelee na kinga, tuendelee kufuata taratibu za hospitali, lakini kiujumla nishukuru sana serikali, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kuniamini kama mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Nimshukuru sana kwa uwekezaji mkubwa kipindi hiki cha miaka 3 tuliokuwa naye hapa. Ameongeza MRI, sasa tuna MRI 2, ameongeza CT scan, tuna CT scan 2, ametuongezea vifaa vya upandikizaji wa figo, alitupa bilioni karibu 3 kuweza kuwasaidia wale ambao hawana uwezo katika upandikizaji wa uloto, vifaa vya usikifu na figo ambao tuliwafanyia bila gharama yoyote, na wamebakia wagonjwa 16 ambao tutawapandikiza hivyo visikifu, na wagonjwa wa figo wamebakia 5 katika zile fedha alizotoa. Imenisaidia sasa haya niliyoyafanya hapa niweze kuyafanya kwa nchi zote 47 ambazo ndio member states wa shirika letu la afya kwa upande wa Afrika, na Tanzania sintawasahau. Asanteni sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.